Mtazamaji wa J5 TV, leo tuko Kisarawe na huu ni utalii wa ndani ambao tumeufanya, na leo tumekutana na mwalimu. Huyu ni mwalimu mdogo nadhani kati ya walimu wote Tanzania yetu, lakini ana vitu tofauti tofauti vingi tu ambavyo vimemfanya hata akapata nafasi ya kuwa mwalimu mkuu wa shule. Ninakutana naye hapa, atazungumza mambo mengi, atajieleza ilikuwaje kwanza mpaka akapata nafasi ya kuwa mwalimu mkuu, ilikuwaje akateuliwa, nini hasa alikifanya, aliwashawishi vipi hawa viongozi wa juu hawa mpaka wakapendekeza jina lake kuwa mwalimu mkuu wa shule ya msingi Mtamba. Habari za wakati huu?
Salama tu, vipi hali?
Tafadhali tunataka tujue jina lako, unaitwa nani, lakini historia yako kwa ufupi, ulisoma wapi shule ya msingi, unaishi wapi, kwa ufupi sana ili watazamaji wetu waweze kujua na kuelewa kwamba ulianzia wapi elimu yako. Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Tariq Yahya Nyumbi. Mimi ni mzaliwa wa mkoa wa Morogoro, lakini makazi yangu yalikuwa ni Tabata. Shule ya msingi nilisoma shule ya msingi Tumaini ambayo iko katika wilaya ya Ilala, na sekondari nilibahatika kusoma shule ya sekondari ya Ulongoni ipo maeneo ya Gongo la Mboto. Elimu yangu ya sekondari nilihitimu mwaka 2010. Baada ya kuhitimu, wazazi wangu wakanishauri kwamba ni bora niende nikasomee fani ya ualimu, kwa sababu katika ukuaji wangu kuna viashiria ambavyo walikuwa wanaviona kwamba wewe unafaa kuwa mwalimu. Kwa hiyo vile viashiria vikawapendekeza wao kuweza kunishawishi kwenda kusomea ualimu. Kwa hiyo nikapata nafasi ya kusoma chuo cha ualimu cha Ebonite ambacho kinapatikana Kimara Burcha, na nikaanza masomo yangu 2011, 2013 nikahitimu ngazi ya cheti. Baada ya kuhitimu 2014, baada ya serikali kutangaza ajira za moja kwa moja, basi nikapata bahati ya kuajiriwa katika kituo cha Maneno Mango ambacho kinaitwa Madugike, ndio nilikoanzia kazi katika wilaya ya Kisarawe mkoa wa Pwani. Basi pale baada ya kufika 2014, baada ya miezi michache nikapata nafasi ya kuwa mwalimu wa taaluma katika ile shule. Kwa hiyo usimamiaji wangu wa taaluma katika ile shule nahisi pengine ilikuwa ni njia mojawapo ya wao kuweza kuvutiwa na utendaji wangu wa kazi. Lakini pia haikuishia hapo. Nilikuwa na matamanio mengi ya kusoma. Kwa baada ya kuona kwamba nimeajiriwa na certificate, na katika malengo yangu nilikuwa natamani kufika katika kiwango cha juu cha elimu, walau hata shahada ya kwanza au hata ya pili na mbele zaidi. Kwa yale matamanio yangu yakanifanya niweze kutafuta nafasi ya kwenda kusoma. Nilipojaribu kuomba serikalini, wilayani kuomba, ikaonekana vigezo sijatimiza. Ili niweze kwenda kusoma lazima nifanye kazi miaka 3. Sasa kwa kuwa tayari nilikuwa na matamanio ya kusoma, nikaona njia nyepesi ni kusoma kupitia Chuo Kikuu Huria cha Tanzania ambacho kituo chake kipo pale Kinondoni Biafra. Kwa hiyo baada ya kwenda kuapply pale nikapata nafasi, nikaanza kusoma. Kwa hiyo nikawa nasoma katika muda wangu wa ziada, baada ya kutoka kazini naingia katika vituo vile ambavyo viko katika center za kila kata au wilaya, tunajisomea kule. Kwa hiyo nikasoma mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu. Basi kufika mwaka 2019 nikabahatika kupata degree yangu ya kwanza katika Chuo Kikuu Huria cha Tanzania. Kwa hiyo sasa ukichangia na utendaji wangu wa kazi ambao viongozi wangu nahisi kutoka kule wilayani pamoja na mkurugenzi wangu aliuona na performance ya shule ikawa inaonekana, ukichangia na kiwango cha elimu, basi kufikia mwaka 2020 mwezi wa 6 mnamo tarehe 10 nilipata uteuzi wa kuwa mwalimu mkuu wa shule ya msingi Mtamba. Baada ya hapo safari yangu mpya ikaanza sasa ya kuja kuwa kiongozi katika hii shule.
Tumesikia historia nzuri tu na fupi sana, lakini uliwezaje? Mbona kama umesoma kwa muda mfupi sana na hatimaye ukawa umepata cheo kikubwa kwa muda mfupi? Kuna watu ambao wamefundisha miaka na miaka mpaka leo hawajawahi kupata nafasi nzuri kama hiyo. Nini hasa ambacho ulikifanya?
Mimi naweza nikasema kwamba katika maisha kila mtu anakuwa na bahati yake. Naweza nikasema ni bahati, lakini pia utendaji. Unajua vijana wengi huwa wanatamani kufanikiwa kabla ya kutenda kazi. Lakini mimi niliamini kwamba kufanya kazi kwangu kwa bidii ndio kungepelekea kufikia mafanikio ambayo pengine hata sikuyatarajia kuyafikia au sikupaswa kuyapata kwa muda huo nikayapata. Kwa hiyo hizi zile jitihada zangu za ufanyaji kazi, kwanza kujitoa, sababu kazi ambazo unafanya muda mwingine unakuta hata haziko nje ya muda wa kazi, lakini kwa sababu tayari una dhamira kufanya kazi kwa bidii unafanya. Kwa ule utendaji pia sio lazima mpaka ujitangaze, viongozi wao wanaona. Kwa hivyo wanavyoona wanaona kwamba huyu mtu anaweza akafanya kitu fulani akatusaidia kwenye kazi fulani. Kwa hiyo ndio maana ikafikia hatua kwamba akaona nina uwezo wa kuja kusimamia hii shule na wamenikabidhi, na ukifuatilia matokeo pia najionyesha kwamba tangu nifike hapa kuna mabadiliko yanaonekana kuanzia kwenye wanafunzi, taaluma, lakini pia hata kwenye jamii pia kwa ujumla.
Hebu tueleze ilikuwaje siku ambayo ulipokea taarifa kwamba umepandishwa kuwa mwalimu mkuu wa shule ya Mtamba?
Nakumbuka siku hiyo wakati nipo kwenye kituo changu nilipata safari. Safari ikopo tu ya ghafla ambayo natakiwa nitoke katika mkoa wa Pwani wilaya ya Kisarawe nije Dar es Salaam kwenda kuwaona wazazi wangu. Sasa wakati natoka, bahati mbaya nikawa nimesahau simu yangu kule nyumbani. Sasa nimekuja kushtuka tayari nimeshafika mjini. Sasa kumbe wakati huo ndo muda ambao nilikuwa natafutwa kwa ajili ya kwenda kuhudhuria kikao ambacho kikao hicho mara nyingi huwa wanaenda kuhudhuria walimu wakuu. Sasa ikatokea taarifa kwamba na mimi natakiwa nihudhurie. Sasa bahati mbaya namna kunipata akawa ameshindwa. Kwa hiyo akawa ametafuta kwa namna yote. Bahati nzuri wakapata mtu wangu wa karibu, ilikuwa mida ya kama saa 4 usiku hivyo, akabahatika kupata namba yake, wakampigia kuweza kumfahamisha. Nilishtuka kidogo kwa sababu mara nyingi najua kile kikao wanaoenda ni walimu wakuu. Sasa mimi ni mwalimu wa taaluma, naitwa kwenda kufanya nini? Kwa hiyo taarifa ikabidi hapana, hebu ngoja nimtafute kwanza rafiki yangu ambaye anaitwa Gaston Nyale. Yeye pia tulisoma wote chuo na yeye alikuwa ni mtaaluma katika shule ya msingi Boga. Kwa hiyo baada ya kumtafuta yeye kumuuliza, bwana, mimi nimepata taarifa 1 2 3. Kwani na wewe umeitwa kama mtaaluma? Bahati nzuri na yeye pia akawa ameitwa. Kwa hiyo ikawa bado sijapata jibu lenye uhakika, akasema hapana, hebu ngoja nijiridhishe zaidi. Kwa hiyo nikatafuta baadhi ya wataalamu wenzangu, baadhi kadhaa, baada ya kupata wengine wakawa hawajaitwa. Nikasema okay sawa, hebu ngoja nione huo wito unahusu nini. Baada ya kufika pale, baadhi ya viongozi walimu wakuu wakawa washajua nini kinachoendelea pale. Kwa hiyo nafika naanza kupewa tu, hongera bwana mwalimu mkuu, hongera. Sasa naanza kujiuliza mwalimu mkuu tena kivipi? Basi baada ya kufika kwenye kikao pale, afisa elimu msingi Chomalibani ambaye alikuwepo kipindi hicho, ikabidi atangaze pale kwamba tumeteua baadhi ya vijana ambao tumewaamini kutokana na utendaji wao kazi, tunawakabidhi miongozo, kanuni na taratibu kwenda kusimamia.
Wakati huo mlikuwa mmeitwa wapi?
Ya tuliitwa katika shule ya msingi Chanzige B ambayo ipo Kisarawe pale halmashauri, ndio mara nyingi huwa vikao vyetu vingi huwa tunafanyaga pale. Ya kwa baada ya kupewa ule utambulisho, kukabidhiwa barua pale, tukapewa na kiapo cha kutii wajibu wa kazi. Baada ya hapo na miongozo tukakabidhiwa, basi majukumu mapya yakaanza.
Ulikuwa nadhani katikati ya watu wengi wenye umri tofauti tofauti. Ilikuwaje yani umetajwa jina lako kusimama mbele ya watu? Inawezekana walikuwa watu wazima, inawezekana walikuwa watu ambao labda walikuwa warefu zaidi kwako. Ulijisikiaje kwanza?
Binafsi yani kuna hofu fulani inakuwepo kwa sababu unajua kunapokuja swala la kuongoza taasisi kama hii ina mambo mengi. Na watu ambao unaenda kukutana nao kule ni watu wa aina tofauti tofauti. Kwanza wazoefu wa kazi, lakini pia wazoefu wa maisha, lakini pia kuna hata kipato pia wapo waliokuzidi. Kwa hiyo kuna ile hofu ambayo mtu unakuwa nayo na unapotajwa pale kwamba fulani anaenda kuwa kiongozi, yani unakuwa na wasiwasi, hivi kweli wataweza kunielewa? Je, haya maagizo ambayo tutakao kuwa nawagea utekelezaji wake utakuwaje? Lakini baadhi ya viongozi wanakupa moyo, wanakuelekeza kwamba kikubwa ni kufuata miongozo, kanuni na taratibu. Ukizingatia hayo, kila kitu kinaenda vizuri.
Siku ya kwanza kuripoti shule ya msingi Mtamba, ulikuwa na nani?
Siku ya kwanza bahati nzuri nilikuwa na kaka yangu ambaye ndiye alikuwa mwalimu mkuu wa hiyo shule ambayo nilitoka. Napenda kumuita kaka, sio kama ni kaka wa kuzaliwa naye, hapana, kutokana na malezi yake ambayo alikuwa akinilea, Christian Sinkonde. Yeye ndo alipata nafasi ya kunisindikiza mpaka kituo hiki. Baada ya kufika hapa akanitambulisha mbele ya kamati ya shule ambayo ilikuwepo hapo pamoja na mwalimu mkuu ambaye alikuwa amehamishwa hapa. Baada ya pale kujitambulisha, nami nikajitambulisha, mambo mengine yakaendelea.
Kwa mara ya kwanza umesimama mbele ya kadamnasi ya wanafunzi wenye rika mbalimbali. Hebu tuambie hali ilikuwaje?
Nakumbuka 2014 wakati naajiriwa nilikuwa na umbile dogo zaidi ya hili. Nikikuonyesha picha zangu unaweza ukashangaa. Kidogo ilikuwa ni mtihani.
Ilikuwa miaka mingapi wakati una miaka mingapi?
2014 kama miaka 23, 24 hivi. Ya, ndo ambapo nimeajiriwa. Kwa hiyo unakuta nikaumbe kadogo sana. Na unafika unafahamu watoto wa vijijini kidogo wanakuwa yani maumbile makubwa, lakini nashukuru Mungu Kutokana na masomo ambayo tulikuwa tumepewa chuoni ya saikolojia na nini na zile field ambazo tulikuwa tunazifanya, na bahati nzuri wakati nimemaliza chuo ile miezi ya kusubiria ajira nilikuwa najitolea katika shule mbalimbali, kwa hiyo ikawa inanijengea confidence ya kuweza kusimama bila kadamnasi.
Wanafunzi kidogo wana umri mkubwa.
Kwa wakati nafika shule husika baada ya kuajiriwa, haikuwa kazi kubwa sana au ngumu sana kwamba niwe na hofu, hapana. Niliweza kusimama, kujitambulisha na kuomba ushirikiano kwa walimu wenzangu pamoja na wanafunzi, na nashukuru Mungu kupitia wao siku walionipokea mpaka leo hii niko hapa. Ina maana kuna mambo mazuri ambayo nilikuwa nashirikiana nao mpaka kunifanikisha mimi kufika hapa.
Kuna mtu ambaye anakutazama wakati anasema haiwezekani, lazima wazazi wako watakuwa labda walikuwa walimu au wanafanya kazi wizarani au labda una mjomba au shangazi ambaye yuko wizarani. Haiwezekani kwa umri wako ukapata cheo cha namna hiyo.
Kwa bahati mbaya mimi ni miongoni mwa watoto ambao wanatoka katika familia maskini sana. Zile familia ambazo ukipata chakula unashukuru Mungu. Wazazi wangu mimi, mamangu ni mkulima na mjasiriamali wa kawaida sana. Baba yangu mimi ni mfanyabiashara tu ndogo ndogo za kawaida. Hakuwahi kuwa na nafasi yoyote hata kwenye kata au kijiji. Kwa hiyo mimi na imani malezi yao tu ndio ilikuwa ndio chachu kubwa sana mimi kufikia hapa. Yale malezi ambayo walikuwa wananipa, maelekezo ambayo walikuwa wananipa namna kuishi na watu, ufanyaji kazi wangu, kwamba hakuna njia pekee, hakuna mganga pekee atakaye kusaidia kwenye kazi yako zaidi ya kufanya kazi kwa bidii. Kwa hiyo nadhani zile kauli zao ndio zilizochangia kwa kiasi kikubwa mpaka mimi kufikia hapa.
La mwisho kabisa, swali langu mtazamaji ni kuwa mwalimu mdogo kabisa kwa walimu wote hapa Tanzania, nini wito wako kwa walimu wengine ambao tayari wana umri mkubwa na wanatamani kuwa na nafasi kama yako na hata matarajio ya kuipata bado hawana?
Mimi cha kuwashauri, nafasi kama hizi huwa hazitafutwi. Usitumie nguvu yoyote wala namna yoyote ya kutafuta cheo. Cheo ni dhamana, cheo ni wito. Sasa kikubwa ambacho kinaweza kukusaidia ni kufanya kazi kwa bidii. Fanya kazi kwa bidii, jitoe kwa moyo wako wote. Watu watakuona tu. Kizuri huwaga hakitafutwi, huwa kinajionyesha chenyewe. Lakini kama ukitumia nguvu unaweza ukafanikiwa, lakini kwa muda mfupi, kwa sababu ulitafuta wakati haustahili. Lakini ukitumia tu ufanyaji kazi wako mzuri, basi utapewa cheo na kile cheo utakifanyia kazi kulingana na uwezo wako ambao walikuwa umeuona.
Mtazamaji wa J5 TV, umejifunza kitu hapa naamini, basi unaweza kutuma ujumbe wako hapo, maoni ama ushauri wowote. Lakini kwa wale ambao wanasubiri, umesema usitafute nafasi ila ufanye kazi.
Fanya kazi, nafasi itakuja yenyewe.
Usitafute nafasi ila ufanye kazi, nafasi itakuja yenyewe. Nikushukuru sana, nikutakie siku njema. Mtazamaji wa J5 TV Online, ndivyo tumemaliza mahojiano yetu mafupi tu na Mwalimu Tariq Nyumbi ambaye sasa ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Mtamba huku wilayani Kisarawe, lakini mkoa wa Pwani. Na ziara yetu imehitimika hapa. Mimi naitwa Rehema.